Tunawasihi na tunawaagizeni yaacheni. Hakuna bingwa katika chama, bingwa ni CCM peke yake. Hakuna umaarufu katika chama, umaarufu ni CCM peke yake. Hata ungekuwaje, tumia fedha yako kusaidia chama, tumia elimu yako kusaidia chama, tumia uwezo wako wote saidia chama, ndio utaonekana wa maana. Hata ukiwa na PhD haitakusaidia kama huku chama kina migogoro, kama huku kwenye madiwani mna migogoro. Wasaidieni wananchi. Na chama hiki kingekuwa kinategemea elimu, sisi wengine tusiokuwa na shule tusingepata nafasi. Uongo kweli? Lakini chama hiki kina mambo mengi naangalia. Tumieni fursa mlizozipata kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kwenye maeneo yenu, vinginevyo mnachelewa, mnachelewa bure, haitatusaidia. Mkoa wa Ruvuma tunasifika. Mkoa wa Ruvuma una bahati sasa, umeme wa hakika unakuja, barabara zimefunguka na miundombinu mbalimbali inaendelea kujengwa. Leo sisi tulikuwa kama pembezoni. Fursa tulizonazo ni nyingi, ardhi yetu haijatumika ipasavyo, rasilimali nyingi ndio sasa zinatakiwa zianze kutumika. Madiwani tukae tujadili haya maendeleo tunayafikiaje, maeneo ya utalii tuyazungumze, tunawaalikaje wataalamu mambo ya utalii kwenye mkoa wetu, mambo ya uwekezaji kwenye mkoa wetu. Madiwani fanyeni hiyo kupitia vikao vyenu, yapelekeni kwa watendaji ili muibue hizo fursa. Mkifanya hivyo, wananchi wataona manufaa yake na mkoa utaendelea kusikika. Kwa hayo mimi nimewasihi sana nyinyi, naendelea kuwasisitiza, twendeni tukayafanyie kazi. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ni hazina ya chama. Hatuwezi kushindwa sisi kwa namna ambavyo tumejipanga hivi na ambavyo tumekubaliana leo na siku za nyuma. Hatuwezi kushindwa. Ingawa wenzetu na wenyewe wamefika kwenye mkoa wetu humu, wameweka vimikakati vyao wamepita.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.